Karibuni sana, naitwa Joyce Kiria the Superwoman. Kazi yangu kubwa ni kuwawezesha wanawake waweze kujitambua, waweze kujikwamua, waweze kujisimamia kiuchumi, waweze kutoka kwenye aina mbalimbali za unyanyasaji, ukatili, ukandamizaji. Na kwa ajili hiyo nina programu ambayo moja kwa moja inawasaidia wanawake kupata sehemu ya kuanzia, kwa sababu kundi kubwa la wanawake bado wako majumbani, waliopata elimu na wasio na elimu wote wako majumbani, kwa sababu kwanza nchi yetu inakabiliwa na changamoto kubwa ya ajira. Wengi wanategemea sana ajira za serikali, ajira rasmi, lakini changamoto ya ajira ni kubwa nchini. Hivyo basi tunatakiwa kubadili fikra, kubadili mitazamo. Badala ya kusubiri ajira unayotaka wewe, utengeneze mazingira ya kujiajiri. Na mazingira ya kujiajiri ni kuanza sasa kuangalia fursa zinazokuzunguka. Moja kati ya fursa kubwa ambayo nimeshuhudia na naendelea kushuhudia ikiwasaidia wanawake wengi katika organization yangu ni kazi ya nyumbani, ambayo kazi hii hapo zamani ilichukuliwa kama ni kazi isiyo na heshima, isiyo na hadhi, lakini kupitia taasisi yetu ya Haki za Wanawake na mradi wetu wa Wadada Center, kazi hii sasa imeweza kuleta sura nyingine kabisa. Watu wanapata ajira zenye mishahara mikubwa kuanzia 100,000 mpaka 500,000, na wengi wameweza kutengeneza malengo yao. Sasa wewe unasubiri nini? Kitu kikubwa ambacho wanawake inabidi mjifunze au tujifunze ni kwamba hakuna mafanikio ambayo yanaanzia juu. Mafanikio siku zote yanaanzia chini. Lakini pia ili uweze kufika juu, lazima uweze kuwa na skills za management. Unaweza ukasikia hilo neno management ukaogopa, ukaona labda ni neno la wasomi, ni watu ambao wanatakiwa wawe wamefika elimu fulani. Hapana. Hata tu kuweza kukaa katika nyumba ukaorganize zile kazi vizuri, kazi za malezi, kazi za usafi, kazi za mapishi, na ukazifanya kwa wakati vizuri, hiyo ndio management. Sasa kuna wanawake wengi wamekuja kwenye mradi wetu na wana drop, wanashindwa kumanage kazi tu ya nyumbani inakushinda. Imagine. Sasa kama kazi ya nyumbani inakushinda, unategemea siku moja ufungue biashara yako, uweze kuimanage biashara yako na biashara yako iweze kwenda mbele. Ndio sababu unagundua kwamba wako wanawake wengi wamewezeshwa mitaji, wamewezeshwa mitaji naweza kusema aidha kwa kukopeshwa au kwa kupewa na waume zao na maboyfriend zao, lakini wamedrop. Kwa nini? Kwa sababu ile management skills tunaikosa. Kwa hiyo usidharau kazi ya nyumbani, jipe changamoto. Je, unaweza kumanage kazi ya nyumbani vile bosi wako anavyotaka? Uweze kuandaa watoto mapema, wawe wasafi, wale kwa wakati. Bado kuna kazi za usafi, kufua, kuosha vyombo, nyumba kuwa safi, kupika. Hizo kazi zote unaziweza? Na kama unaziweza, maana yake sasa uko tayari kwa ajili ya kufanya shughuli zako, kwa sababu katika shughuli zako hakuna atakayekuwa anakusimamia zaidi ya kujisimamia mwenyewe. Sasa hivi una mtu anakusimamia, lakini wanawake wengi wakifika kwenye kusimamiwa hawataki. Akiambiwa mbona umeosha vyombo vibaya, mbona vyombo havijatakata, mbona nguo zimefuliwa hazijatakata, mbona nyumba chafu, anasusa, anaondoka. Tafsiri yake unajirudisha nyuma. Badala upambane ili uweze kuendana na viwango, kwa sababu wengine mnafanya kazi kwa mabosi ambao wana skills kubwa sana. Unafanya kazi kwa mkurugenzi sijui wa kampuni gani, unafanya kazi sijui kwa nani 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 katika nchi hii, unafanya kazi sijui kwa mbunge, kwa waziri, unafanya kazi kwa rais, unafanya kazi. Kuna wanawake wamepata bahati wanafanya kazi kwa watu wakubwa sana. Badala ya kukaa na kujifunza zile skills, namna ya kuweza kufanya nao kazi, pamoja na kwamba wewe unafanya kazi ya nyumbani, lakini kitendo cha kuweza kumanage zile kazi, maana yake unajipa kitu kingine kikubwa sana kwenye maisha yako ambacho kitakusogeza mbali sana. Utaweza kwenda kufanya kazi na watu wengine wa level za juu kabisa. Kwa hiyo badala ya kuiangalia hii kazi kama ni kazi yenye usumbufu, ni kazi yenye sijui kutumwa tumwa, ni kazi ambayo hapana, iangalie kama shule. Uko shuleni unasoma, unaendelea kupata new skills, unaendelea kuboresha skills management yako, lakini at the same time you get paid, unalipwa. Wapi unaweza kupata? Wenzetu walioenda nchi za watu wanajua wanafanya kazi, wanasoma, lakini kuna kazi wanafanya za kuogesha watu Za wagonjwa, sijui watu wa aina mbalimbali. Yaani hizi za nyumbani unazozidharau wewe, wenzio kule wanaziona hizi ni kazi za maana kabisa ambazo zinaweza kukupa hatua. Ya? Kwa hiyo karibuni, najaribu kuwapa elimu, najaribu kuwapa mtazamo, mbadilishe fikra ili muondokane, mtoke kwenye fikra za kitegemezi na mtoke kwenye lindi la umaskini, mwanze kujitegemea ili muweze kupata ule uhuru wa kweli. Na hiyo ndio kazi yangu kubwa ambayo naifanya. Ukisikia Joyce Kiria Superwoman ambaye anafanya women empowerment, empowerment zenyewe ndio kama hizi. Ukinisikiliza lazima upate ufunuo, lazima upate kitu ambacho kitakupa nguvu ya kuweza kwenda kupambana na kupambania maisha yako, kwa sababu ni kwa ajili hiyo tu wewe unaweza kuwa na ule uhuru wa kweli wa kuishi maisha ya kujijenga, kujitegemea, kutoruhusu mtu akufanyie ukatili, ukandamizaji, kutoruhusu mambo ya kijingajinga ya kipumbavu katika maisha yako, na ukaweza kuchangia maendeleo yako na maendeleo ya taifa. So guys, karibuni sana Wadada Center, tuko hapa kwa ajili ya kuweza kuwapa sehemu ya kuanzia. Nilisema hili ni daraja, unakuja unavuka unaenda. Lakini wale ambao tayari mko makazini, hii message ni muhimu sana. Hapo unasoma huko shuleni jinsi ya kuishi na watu tofauti tofauti, jinsi ya kumanage. Hiyo management skills ni muhimu, usikimbie. Kidogo tu umekimbilia kwenu, haikusaidii, unazidi kujirudisha kwenye umaskini. So chagua kupambana, chagua kujifunza. Hakuna anayejua kila kitu na elimu haina mwisho. Kwa hiyo chagua kupambana, chagua kujifunza badala ya kususa na kuona kama kazi gani hizi za kutumwa, sio za kufanyaje. Ndio, hata mabosi, hata nani anatumwa, hata wanaofanya kazi na rais still bado wanatumwa. We ni nani? So lazima tujifunze kuwa chini ya mamlaka ili tuweze kufanikiwa. Huwezi kufanikiwa hivi hivi. Hata hivyo, hata sisi wenyewe tuko chini tu. Kama kweli wewe ni mtu mwenye hofu ya Mungu, uko chini ya mamlaka ya Mungu, unatii amri za Mungu. Sasa kama unatii amri za Mungu, kwa nini ushindwe kutii amri za bosi wako? Alimradi hazikufanyii ukatili, hazikuumizi, hazikutoi roho. Ni amri kwamba bwana, nataka ufue hivi, nataka ufanye usafi hivi, nataka upike hivi, nataka watoto wangu wawe wasafi hivi. Zinakushindaje? Ukiona zinakushinda wewe utakuwa una matatizo. So thank you so much. Nina furaha sana kuendelea kukuelimisha ili uweze kubadilisha maisha yako kuwa bora. Mwah.